Let me tell you the story of Debbie Reynolds.
Ngoja niwaambie kisa cha huyu Debbie Reynolds.
She and her friends were going to jump out of an airplane with parachutes.
Yeye na rafiki zake walikuwa waruke kutoka katika ndege kwa miamvuli ile.
They were 12,000 feet above the desert in Arizona.
Walikuwa juu futi 12,000 kwenda juu katika jangwa la Arizona.
Debbie's friends jumped.
Rafiki za Debbie waliruka nje,
Then she jumped.
halafu naye akaruka.
But she was going so fast
Lakini alikuwa anashuka kwa kasi sana,
that she smashed her head into one of her friend's helmets.
kiasi ambacho aligonganisha kichwa chake na kofia ngumu iliyovaliwa na rafiki yake katika anga hivi.
She was instantly knocked unconscious.
Mara ile akapotelewa na fahamu,
She descended faster and faster.
na ndipo akazidi kushuka kwa kasi zaidi.
Blood was running down her face.
Damu ilikuwa ikichuruzika usoni mwake,
She continued to descend.
na aliendelea kushuka.
She was headed for instant death.
Alikuwa kwa kweli anaelekea katika kufa tu,
But as she flew past her instructor,
lakini kwa kasi ile alipompita yule mkufunzi wake,
he saw the blood on her face.
aliweza kuiona damu usoni pa yule Debbie, na mara ile
And immediately, her instructor folded his arms to his side
huyu mkufunzi wake akarudisha mikono katika mwili wake,
and went into a dive like a spear.
na hivyo akazidi kama vile aipigaye mbizi kwa kasi zaidi kwenda chini,
He finally caught up to Debbie.
na akafika katika mahali, katika kiwango ambacho Debbie alikuwa amefikia,
They were 12 seconds above the ground.
na walikuwa wamebakiza tu sekunde 12 kabla ya kugonga ardhi.
He put his arms around her,
Akamnasa Debbie
pulled the ripcord on the parachute.
na akafaulu kuvuta ile kamba inayofungua ule mwavuli, na ule mwavuli ukafunguka,
The chute opened, and soon they hit the ground.
na mara ile wakafika ardhini.
There was some minor injuries,
Kulikuwa na majeraha madogo madogo,
but because of that mid-air rescue,
lakini kwa sababu ya wokovu huo uliofanyika hewani,
that girl was saved.
yule binti aliokolewa.
You know, as I thought about that story,
Unajua, nilipokuwa nikifikiri juu ya kisa hiki,
and I thought about that rescue,
nikafikiria juu ya wokovu huo,
I thought about planet Earth.
nikafikiria sayari dunia.
We too are hurtling through space.
Sisi pia tunaruka na tunashuka kwa kasi katika anga.
We too are headed for disaster.
Sisi pia tunaelekea katika uangamivu.
Is there a mid-earth rescue coming?
Je, upo wokovu unaoweza kutokea katika anga?
Has God given a message of truth for this hour?
Je, Mungu ametoa ujumbe wa ukweli kwa ajili ya saa hii?
This crisis hour of Earth's history,
Katika saa hii ya muhimu yenye zahama ya historia,
this time when planet Earth is heading for disaster.
saa hii au muda huu ambapo sayari inaelekea katika kuanguka, kuharibika,
Around the world, God's message is going forth powerfully.
dunia, katika dunia yote ujumbe wa Mungu unakwenda kwa nguvu kabisa.
And God is preparing a world facing disaster
Na Mungu anaangalia na kuandaa dunia inayokabiliwa na maafa
for his soon return.
kwa ajili ya ujio wake wa karibu.
God has a mid-air rescue prepared for us.
Mungu anao wokovu unaoweza kutokea katika anga.
Mkoa kwa mkoa, taifa kwa taifa, bara kwa bara, na JUKOKI TV, mwangwi wa Injili.